Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo tunavifahamu kuhusiana na story ya maisha ya Baba Levo mpaka kufika kuwa karibu kabisa na Diamond Platnumz ni kwamba Baba Levo bwana, ukaribu wake na Diamond umetokana na kwamba yeye Baba Levo alikuwa na urafiki na RAYVANNY kwa muda mrefu sana, lakini sasa RAYVANNY kuwa na urafiki na Baba Levo, mwisho wa siku ndo tukaona kwamba Baba Levo akapata nafasi, akapata fursa ya kuwa karibu na Diamond Platnumz. Natokea hapo urafiki wa Baba Levo na Diamond ukawa umeshamiri mpaka leo hii, na hata Baba Levo mwenyewe pia katika interview kadhaa ambazo amezifanya ameshaweka wazi kabisa kwamba yeye bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimemfanya yeye apate umaarufu, moja kati ya vitu ambavyo vimebadilisha maisha yake ni yeye kuwa karibu na Diamond Platnumz. Lakini pia yote hayo yametokana kwa shukurani za hayo yote kutokea ni kwamba amezielekeza kwa RAYVANNY. Ni kwa muda mrefu sana Baba Levo amekuwa aki-acknowledge kwamba RAYVANNY ndiye mtu ambaye amehakikisha kwamba yeye amekuwa na ukaribu na Diamond Platnumz. Yani yeye kwa muda mrefu tu alikuwa anaonana na Diamond tokea kitambo, lakini ule ukaribu wa mpaka Diamond kumwamini Baba Levo na kumweka karibu yake umetokana na RAYVANNY ndiye aliyewaunganisha, kwamba Baba Levo anadai kwamba yeye kwa mara ya kwanza kabisa kuingia nyumbani kwa Diamond Platnumz aliingia kupitia RAYVANNY. RAYVANNY ndiye mtu ambaye alimpatia hiyo opportunity, chance ya Baba Levo kukutana na Diamond kwa mara ya kwanza nyumbani kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo Baba Levo mafanikio yake yote ameyadedicate kwa RAYVANNY, kwamba RAYVANNY ndiye aliyesimplify au aliyerahisisha swala zima la yeye kuwa karibu na Diamond Platnumz. Lakini ukiachana hayo yote, kitu ambacho leo amekiposti Baba Levo katika ukurasa wake wa Instagram bwana, kitu ambacho amekiposti leo kinaonyesha wazi kabisa kwamba kuna issue ambayo inaendelea kati yake yeye Baba Levo na RAYVANNY ambayo sio nzuri, yani kuna kama mgogoro ambao umetokea. Baba Levo hajaweka wazi exactly kwamba ni nini ambacho kimehappen, lakini still hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na hii bwana imekuja kuwashtua watu wengi sana, lakini pia kuna watu wanahisi kwamba labda kuna ngoma ambayo inakuja kati ya Baba Levo na RAYVANNY. Kwa hiyo Baba Levo amesema kwamba ana ugomvi na RAYVANNY, au Baba Levo ameanzisha ugomvi na RAYVANNY, au ameweka mambo hayo public kutokana na kwamba labda ni kiki kwa ajili ya kuandaa mazingira ya kuja kuachia kazi yao. Lakini pia vile vile kuna wadau wanahisi kwamba hii haiwezi ikawa kiki, kwa sababu kama Baba Levo kutoa ngoma, ameshatoa ngoma hivi karibuni tu, ngoma ya Kiingereza, na wala hakufanya kiki yoyote, aliintroduce tu kwenye media ya Wasafi then ngoma akaitoa, lakini hakufanya kiki za ugomvi wote ule na RAYVANNY. Na hii sio mara ya kwanza, hii ni kama mara ya pili RAYVANNY na Baba Levo wanatibuana, lakini uaga yanaisha. Sasa this time around bwana, ni kwamba kupitia ukurasa wa Baba Levo ameweka ujumbe katika Insta story yake pale, lakini pia vile vile amekuja ameweka ujumbe katika Instagram account yake, amepiga screenshot caption anakuweka huo wimbo wake wa Binadamu Bwana, alafu akaweka caption ambayo inasomeka kwamba mdogo wangu RAYVANNY alikuwaga zamani ananipenda wakati sina hela, siku hizi ananiona kama adui. Umeona bwana, hicho ndo kitu ambacho amekiandika huyo, si mwingine bali ni Baba Levo. Kwa hiyo Baba Levo bwana ameandika hivyo kwamba zamani huko kipindi hana hela hana kitu, RAYVANNY alikuwa anampenda sana, lakini sasa hivi ni kwamba imekuwa ghafla tu tokea Baba Levo aanze kujipata aonekane kama vile anajiweza kiuchumi, basi mwenyewe Baba Levo anadai kwamba RAYVANNY anamuona Baba Levo kama adui yake. So hakuishia hapo, Baba Levo akaendelea hapa kutoa maelezo zaidi kuhusiana na swala hilo, ambapo hapa akaandika katika caption hapa chini pia kwamba tangu amejua nina visenti benki, basi ananichekea kisabuni tu. Alitaka niendelee kuwa kapuku nisiyejielewa. Siposti tena nyumba. Ameandika hivyo Baba Levo, alafu akaendelea kusema kwamba maana chuki zitanimaliza. Nina ngoma naye kaizuia miaka 2 hataki itoke. Acha kesho nitoe goma langu homeboy. Ameandika hivyo Baba Levo. Kwa hiyo issue ambayo imehappen bwana ni kwamba, ngoja nikuelezee sasa vizuri kabisa hii scenario ilivyo, ni kwamba Baba Levo alikuwa na ngoma mbili, umeona ambazo alikuwa anataka zitoke hivi karibuni. Hii Homeboy alishawahi kuizungumziaga before kwamba anataka kuitoa na tunaijua. Haijawahi kutoka, hatujawahi kuisikia, lakini tunafahamu kwamba historia ya huu wimbo ni nini na kwa nini ameamua kuimba wimbo huo. Lakini pia vile vile kuna ngoma nyingine kwa mujibu wa Baba Levo anasema kwamba hiyo ngoma ameifanya na RAYVANNY, lakini huu bwana ni mwaka takriban wa pili, RAYVANNY hataki kuitoa hiyo ngoma.
Sasa kwa mujibu wa Baba Levo anaona kama vile labda RAYVANNY anambania, na haya yote kwa mujibu wake yeye anaona kwamba ni kutokana na mafanikio ambayo yuko nayo sasa hivi, anaonekana ana pesa, ameamua kujenga gorofa na nini, ndio vinapelekea mpaka RAYVANNY kuamua kumfanyia mafigisu kama hayo Baba Levo na kuzuia ngoma ambayo ameitoa, ngoma ambayo amerekodi isitoke. Kwa hiyo kutokana na hilo Baba Levo ameamua aachane na hiyo ngoma imezuia isitoke, anataka sasa atoe ngoma nyingine ambayo inaitwa Homeboy. Hii Homeboy bwana, Baba Levo alishaweka wazi kwamba ni ngoma ambayo inahusiana na ni ngoma ambayo amemwimbia Diamond Platnumz. Ngoma hiyo ya Homeboy ya Baba Levo ni ngoma ambayo ameiimba specific kwa ajili ya Diamond Platnumz, yani ameidedicate kwenda kwa Diamond Platnumz, na sababu ya kufanya hivyo ni kwamba Baba Levo hii ngoma bwana ameimba kwa ajili ya kuzungumzia mazuri yote ambayo Diamond amemfanyia, jinsi gani ambavyo yeye Baba Levo anavyomkubali Diamond to the maximum, jinsi gani ambavyo Diamond alivyobadilisha maisha ya Baba Levo na kumheshimisha na kumfanya Baba Levo apate nafasi na fursa za kutengeneza pesa hapa town. Umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo michongo ilivyo. Sasa hapa bwana, nimesoma comments ambazo zimejitokeza baada ya Baba Levo kuzungumza hivyo na kuweka wazi kwamba RAYVANNY sasa hivi anamchukia kwa sababu Baba Levo ana pesa. Kuna mtu hapa anaitwa Mwamba Unique amesema kwamba bwana atakayegeuza comment hii. Okay, sijui alikuwa anamaanisha nini, lakini kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, ndugu zangu naombeni mumshike mkono huyu jamaa mumsaidie. Kwa sababu bwana Harmonize alisema kwamba mtu anaweza kukupa dawa huku akikuombea kwa Mungu usipone. Kwa mtu anasema kwamba bwana kuna mtu anasema kwamba bwana, kwa nini wanaume wenye vitambi wana matatizo kama haya? Kwa mtu anasema bwana, kumbuka yeye ndio aliyekupeleka kwa Diamond, wanaitwa Panda Jackson ameandika hivyo. Umeona bwana. Haya, mtu mwingine hapa amekuja amecomment anasema kwa sababu wewe ni omba omba ndio maana nakuchukia. Kwa mtu anasema kwamba bwana, wewe ni mwambwamwe. Kwa sababu kwamba kuna mtu hapa amekuja amecomment ameandika kwamba bwana, uzuri ni kwamba Baba Levo hakaagi na kinyongo, lazima aseme. Yeah, of course Baba Levo kweli bwana, vitu ambavyo vinamsibu huaga na kujaga kupost hapa moja kwa moja. Akitibuana na mtu anakuja kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, mashabiki zake wanajua. Akikutana na tatizo lolote lile anakuja kuposti. Hata akipigwa kwa mara ya kwanza, tunakumbuka alivyopigwa tu na Harmonize, Baba Levo alikuja kuposti Instagram moja kwa moja kwamba bwana, jana nimeshambuliwa na Harmonize na nitafanya hiki na kile na kile, akaweka wazi. Lakini pia kuna page hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na hilo. Kwa mfano hapo kuna page amekuja ameandika kwamba mwanamuziki Baba Levo anadai kwamba toka aonyeshe mafanikio yake ya ujenzi, mwanamuziki mwenzie ambaye ni RAYVANNY amekuwa akimuona kama adui yake. Baba Levo amesema kwamba RAYVANNY amezuia, amegoma kuachia kolabo yao ambayo ina miaka 2 sasa hivi, jambo ambalo anasema kwamba hajafurahishwa nalo. Hayo ni maneno ya Baba Levo kwenda kwa RAYVANNY. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.